Yo, unajua wanakuambia of course Waislamu wale wanasherehekea siku ya Maulidi of course kila ifikapo mwezi wa 10. But then kwamba jana ishikia siku ya Maulidi ambayo ilikuwa ni tarehe 19 ambayo ilikuwa ni Maulidi Day. So big time sana kwao wote ambao pia jana walienjoy siku hiyo na pia walienda kuswali siku hiyo pia. Sasa mimi nakuletea idadi ya misikiti 10 mikubwa duniani ambayo kama wewe ni Muislamu inabidi ufike huko, pengine uweze kuswali huko na uweze kuenjoy. Msikiti ambao ni namba 10, of course msikiti wa nyumba takatifu, ni msikiti wa kitaifa wa Bangladesh ambao upo huko Dhaka. Lakini pia msikiti namba 9 ni msikiti wa kanisa kuu la Death ambao upo huko huko. Lakini pia msikiti namba 8 ni msikiti wa Sheikh Zayed, ni msikiti mkubwa kabisa katika ukanda wa UA huko karibu ya Abu Dhabi huko. Lakini pia namba 7 ni msikiti wa Baghdad, of course ni msikiti wa msingi Pakistan ulio katika mji wa Lahore. Lakini pia msikiti wa Faisali ni msikiti huko Islamabad Pakistan ambao uko namba 6. Lakini pia namba 5 ni msikiti wa Hassan II ambao ni msikiti mkubwa zaidi uliopo katika mji wa Casablanca Morocco. Lakini pia namba 4 msikiti wa Uhuru wa Indonesia ambao upo Jakarta baada ya Indonesia kupata uhuru kutoka kwa Uholanzi mnamo mwaka 1949 msikiti huo ulijengwa hapo. Lakini pia namba 3 ni msikiti wa Wazir Imam Reza ambao ni Musi wa School. Jengo hilo la usanifu lilijengwa mnamo miaka ya 1800 of course 18 katika jiji la Mashhad huko Irani. Lakini pia namba 2 mkubwa wa pili duniani, msikiti mkubwa wa pili duniani wa Nabii, msikiti wa Medina upo Madina, Saudi Arabia. Msikiti huo ulijengwa wakati uhai wa Muhammad SS ulipokuwa. Lakini pia namba 1 ni msikiti mkubwa zaidi ulimwenguni, ni msikiti wa Maka. Of course katika msikiti huo kuna Kaaba. Of course ulijengwa mnamo mwaka miaka ya 638 kuanzia mwaka 2007 hadi 2012 kwa uamuzi wa mfalme wa Saudi Arabia Abdulaziz bin Abdel Aziz Ali Saudi. Alianza upanuzi ambapo una uwezo wa kuingiza watu milioni 2 watakaoshiriki katika ibada na hata sherehe mbalimbali za Kiislamu. Gharama ya ujenzi of course ilikuwa ni dola za Kimarekani bilioni 10.6. Huu ni msikiti mkubwa zaidi ambao najua Waislamu wengi always wanapenda kufika hapo kwa ajili ya kufanya ibada kila kifikapo kipindi cha hichi cha Ramadhan, basi wengi sana wanapenda kufika hapo. Of course idadi kubwa na idadi 10 ya misikiti ambayo inapatikana duniani kote na mikubwa zaidi ulimwenguni. So kama ulikuwa ufahamu, nikufahamisha tu, na kama ni Muislamu basi inabidi ujue unafikaje hapo. Before hujafika Maka basi lazima utembelee hii mingine. Najua sasa hivi kila mtu anaiwazia sana ile Maka, lakini before hujafika Maka najua kuna misikiti mingine mikubwa zaidi, ndio kama hiyo ambayo unaiona hapo na hiyo ambayo nimekuambia hapo ambayo ni mikubwa zaidi duniani. Mimi ni Tanzania, of course, endelea kuenjoy.